Basi mtazamaji, amini usiamini tena, kama ilivyo ada, nimeweza kukutana na sasa na ule mgeni mkuu ambaye alikuwa amealikwa katika hafla ama mkutano wa Injili ambao umekuwa ukiendelea hapa wiki nzima. Basi atatuambia jina lake, anaitwa nani, na pengine mawili matatu kuhusu mahali alikotoka na pengine yale ambayo ameweza kuzungumzia katika hafla ya hapa katika kanisa la Bahati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Ndoromi Matoti Magoti kutoka katika nchi ya Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato Manzese, Tanzania.
Naam, hapa Kenya pengine mmeendesha mkutano wiki nzima. Mawili matatu kuhusu yale ambayo ameweza kuzungumzia pengine kwa muhtasari.
Ndiyo, tumeweza kubarikiwa sana katika mikutano yetu. Tumekuwa na mahudhurio mengi ambayo sijawahi kuona, na tulikuwa tukijifunza masomo ya pekee sana. Mfano, kama kuna somo ambalo lilikuwa linasema mtazame mtu huyu uwe mshindi, tukimnyanyua Yesu msalabani, na tunaona ya kwamba ushindi ulipatikana katika msalaba wa Calvary. Lakini sio hivyo tu, siku ya kwanza tuliona ya kwamba tutapita kwenye majaribu makali, tutapita kwenye moto, lakini huo moto hautaweza kututeketeza, huo moto hautaweza kutuangamiza. Tukajua ya kwamba yuko mtetezi mbinguni, huyo peke yake ndiye anayeweza kushinda matatizo yote yanayowakumba wanadamu.
Naam, asante sana. Mchungaji, kuna watu ambao kwa kweli hawajui kuhubiri, wanasema kwamba anajaribu kuhubiri kidogo maneno yanapotea. Pengine ushauri wako kwao?
Ushauri ni kwamba ni kuomba na kuomba, na Mungu atawasaidia sana. Kama ndani yako kuna kitu kinagusa, ndani yako kuna kitu kinagusa ya kwamba ninatamani kuhubiri, ninatamani kumnyanyua Yesu na watu waweze kumwelewa Yesu, na wakiomba na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, ushindi ni hakika.
Na mchungaji, vijana wana changamoto nyingi za hapa na pale, pengine wazo lako kwao vijana kwa jumla wa Kitanzania ama hapa Kenya?
Changamoto ni nyingi, changamoto lazima ukutane nazo, kijana kama kijana, mzee kama mzee, ingawa hujasema kwa habari ya wazazi, lakini vijana wanapitia changamoto ambazo ni kubwa sana, na wanahitaji kumfanya Mungu kuwa wa kwanza waweze kushinda hizo changamoto. Watakutana na changamoto nyingi, lakini wakimfanya Mungu kuwa wa kwanza, changamoto zao zinawaacha. Kwa nini changamoto? Kwa nini tukimwita Mungu changamoto zinatuacha? Tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, kijana kama kijana, ushindi kwako ni hakika.
Naam, asante sana mchungaji. Basi pengine wazo lako la mwisho kwa mtazamaji.
Asante. Kwa mtazamaji, wazo langu la mwisho, tumebarikiwa sana katika mikutano hii, na unapotusikiliza ulitamani pia ili uweze kutupata na kupata mafundisho yote. Utawasiliana na wahusika wa Mbarikiwa, utaweza kubarikiwa katika mahubiri yote ambayo tumejifunza katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bahati hapa Nairobi.
Basi umesikia hayo mtazamaji, amekuwa ni mchungaji ambaye amekuwa akiendesha kipindi hiki wiki nzima katika kanisa hili la Bahati lililoko viungani mwa mji wa Nairobi. Basi kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni Victor Muturi, hadi wakati mwingine.